Mwanasiasa maarufu na kiongozi wa upinzani kutoka Tanzania Tundu Lissu anaishi nje ya nchi kwa muda mrefu kwa sababu za kuhofia usalama wake na familia yake, ametangaza kurejea nchini, hatua inayozusha wasiwasi, maswali mengi. Katika Skype tunaye Lissu kwenye matangazo yetu leo akizungumza kutoka Belgium. Lissu, karibu sana. Na hili tangazo limeshtua watu wengi, hasa kutokana na mazingira yaliyopelekea wewe kuondoka nchini. Je, kuna mabadiliko gani?
Kwanza asante sana Dada Mary kwa kunipa nafasi hii. Ninachoweza kusema ni kwamba tangazo langu la kurudi nyumbani halijashitua watu wengi. Kwa taarifa nilizonazo limefurahisha watu wengi sana. Na swali lako ni kwamba kitu gani kimebadilika? Kuna mambo yamebadilika kidogo. Moja, serikali ilitoa kauli bungeni mwaka jana kwamba turudi nyumbani sisi tuliokimbilia nje kwa kuhofia usalama wetu, kwa sababu tutakuwa huru, tutakuwa salama tutakaporudi. Na hiyo kauli ya serikali bungeni ilifuatia mazungumzo yangu na Rais Samia Suluhu Hassan ya tarehe 17 Februari ya mwaka jana hapa Brussels, wakati alipokuja kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na wakuu wa nchi za Ulaya. Kwa hiyo kuna ahadi ya rais na serikali yake kwamba turudi tutakuwa salama. Lakini muhimu zaidi, kama mnavyofahamu, takriban wiki mbili zilizopita rais ametangaza kwamba vyama vya siasa vya upinzani vinaruhusiwa sasa kufanya mikutano ya hadhara kama ilivyo katika sheria za nchi yetu. Rais ameondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ambalo limedumu kwa takriban miaka 7 tangu Februari 2016 wakati wa utawala wa marehemu Rais Magufuli. Kwa vile rais amesema mikutano ya hadhara inaruhusiwa, na vile vile amesema kwamba majadiliano kuhusu mwafaka wa kitaifa na mabadiliko makubwa ya katiba na sheria za nchi yetu ili kuipa nchi yetu katiba mpya ya kidemokrasia yanaanza, nimeona ni wakati mwafaka wa mimi kutangaza kurudi nyumbani.
Na mara utakapofika,
Kwa hizo ndio sababu ambazo zimenifanya nirudi.
swali la moja kwa moja Lissu, mara utakapofika nyumbani utafanya nini?
Swali la hilo ni swali zuri sana. Nitakapofika nyumbani siku ya Jumatano ijayo mchana, naenda kwenye mkutano wa hadhara ambao umeandaliwa na chama changu kama sehemu ya mapokezi yangu. Kwa hiyo tunaanza shughuli moja kwa moja. Naenda kwenye mkutano wa hadhara, na naomba nichukue fursa hii niwakaribishe wananchi wote wanaoweza kuhudhuria mapokezi pamoja na huo mkutano wa hadhara, waje tufanye mkutano, tuzungumze habari ya nchi yetu.
Kiundani kabisa ama kwa maelezo zaidi, bado sijaridhika kwenye swali la usalama ambalo kwa kweli ilikuwa ni hofu kwako na kwa watu wengine pia. Umehakikishiwaje?
Ninafahamu kwamba serikali haijasema itanipa ulinzi. Ninafahamu vile vile kwamba wale waliojaribu kuniua mwaka 2017 hawajachunguzwa na hawajakamatwa. Na ninaona na watu wanaona kuna vitisho vitisho vinaanza kujitokeza, vikitokea kwa baadhi ya askari polisi. Sasa hiyo haitanizuia mimi kurudi nyumbani. Narudi nyumbani, usalama wangu utakuwa kwenye mikono ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake waliotangaza kwamba nirudi nyumbani, nitakuwa salama. Wao ndio watakaowajibika na usalama wangu.
Hatua hii ya wewe kurejea nyumbani unaona kama itachangia vipi kuimarisha upinzani hasa ndani ya chama chako?
Nafikiri kwa kuangalia nafasi ambayo nimekuwa nayo katika siasa za Tanzania na katika chama changu, nafikiri haitakuwa ajabu nikisema kurudi kwangu Tanzania kutasaidia kuongeza jitihada za mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Na nafikiri niisemee hivyo.
Lissu, zungumzia kidogo kuhusu kesi zilizokuwa zinakukabili hapo awali na vile vile kulikuwa na madai fulani ya pesa zako. Umefikia wapi? Kuna makubaliano yoyote?
Asante sana. Haya maswali mazuri sana. Zile kesi za Magufuli zilizokuwa zinanikabili walishazifuta zote. Kuhusiana na pesa zangu, ninaambiwa kwamba nimelipiwa sehemu ya fedha nilizokuwa nastahili kulipwa. Sehemu. Naambiwa kuna sehemu nyingine kama zaidi takriban shilingi milioni 100 hivi ambazo hazijalipwa. Hizo ni zile zinazotokana na kiinua mgongo changu kama mbunge. Fedha zangu za matibabu zilizokuwa ninazotakiwa nilipwe kisheria, hizo hazijalipwa hata senti moja, lakini rais aliahidi kwamba watazilipa. Nimemwandikia barua kama alivyonielekeza na kumpa nyaraka zote. Natumaini kwamba atatekeleza ahadi aliyonipa kwamba hizo fedha ambazo ni stahili yangu kisheria vile vile zitalipwa, pamoja na hii ambayo ninaambiwa zimekatwa kwa mazingira yasiyoeleweka.
Mwisho kabisa, hali ya kisiasa nchini Tanzania unaionaje kwa sasa?
Ukilinganisha na hali ilivyokuwa kabla ya mwaka huu, kabla ya wiki mbili zilizopita, ambako vyama vya siasa vilikuwa haviruhusiwi, vya upinzani vilikuwa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, hali ya sasa inakwenda vizuri. Tunaruhusa kisheria sasa kama ambavyo tumekuwa nayo miaka yote ya kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo hali ya kisiasa ni nzuri ukilinganisha na kipindi chote cha Magufuli, na ni nzuri ukilinganisha na kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu wa kwanza wa Rais Samia, pale alipoanza kusema kwamba kudai katiba mpya ni chokochoko, mara tushtaki kwa ugaidi na vitu kama hivyo. Sasa hivi ameachana na hayo mambo, ameondoa zuio haramu la mikutano, naingia katika siasa za hoja za majukwaani kama ilivyo katika katiba yetu na katika sheria zetu.
Nikushukuru sana Bwana Lissu kwa kuwa nasi kwa njia ya Skype kutoka Belgium kuzungumza nasi katika matangazo ya Duniani Leo. Nikutakie kila laheri katika harakati zako.
Asante, asante sana dada Mary Mgawe.